Mama Samia Suluhu, hata kama hutaki ukweli, unaonea wenye wanasimama katika ukweli, wewe ndio hutaki. Lazima tuongee kwa niaba ya Watanzania, maana Tanzania ukiongea ukweli ukiwa ndani yake ni kupotezwa, teku waliwe na mamba. Sasa hii ndio mawe inaongea kwa kutumia sauti ya Watanzania. Juzi juzi wakati Mama Samia Suluhu ulitembelea chimbo la Kisesa, mbunge wa chimbo la Kisesa, mbunge Mheshimiwa Mpina akasimama akaongea mahitaji, shida za wananchi halali, wananchi halisi wa chimbo la Kisesa. Akasema kwanza barabara zao siko na shida, akasema daraja zao siko na shida, mambo ya afya yako na shida. Alafu kuna machawa unatembea na wao. In fact, kama muliona wakati Mpina alikuwa anaongea shida, wananchi halisi wanaopitia shida, maana aliongea shida zao, walishangilia. Mama akakerwa na vile mbunge wa jimbo la Kisesa Mheshimiwa Mpina alishangiliwa kwa sababu aliongea ukweli. Kuna huyu chawa mbunge chini wa wapi anaitwa huyu Msomalia, akasimama akaanza kumfamia, kuattack Mpina juu ya kuongea ukweli. So sasa ulikuwa unataka danganya, sema mama safi, mama ewe, mama ampoke mafuta mali hakuna chameni. Na mama kusimama, Mama Samia Suluhu, nataka nikuulize swali moja, mbona hutaki watu wa kuongea ukweli? Wewe unataka kila mahali ukienda upakwe mafuta, sema Mama Samia umefanya kazi, Mama Samia umeteka watu mzuri, Mama Samia umeua. Unataka wakusifu na ujinga wako. Eti sasa makosa Mpina naye alifanya ni kuongea ukweli ya kwamba hapa kwetu mali umetembea chimuni kwangu, maana Kisesa wananchi ndio wametuma Mpina aende kuwawakilisha. Eti ya kwamba oh, uko kwa bunge ungesema hiyo maneno bungeni. Bunge umeteka nyara. Bungeni huko chama cha CCM na we mwenyewe mumeteka nyara. Any transaction, kila any transaction ndani ya bunge ni chama cha CCM, lazima useme huyu ndiyo, huyu hapana. Maendeleo yote umeteka nyara. Wewe ndio unasema chimbo fulani tufanye, chimbo fulani tufanye, tusifanye. Sasa angalia, umeanza sasa tena kukasifu, umewacha Gwajima tena umeingia kwa Mpina. Juzi ukasema Gwajima nice. Eti Mawajima, yani mama rais mwenye unaitwa wewe ni rais, wewe ni amri jeshi mkuu. Sasa unaanza kusema mawajima ambao wanaongea ukweli, mawajima ambao wanakasifu vitendo vya kuua wananchi wa Tanzania, mawajima wenye wanasimama katika ukweli na kusema